Annasu adau lima jahilu, watu hawapendi kitu kipya, wakaanza kumpiga vita, na mpaka leo ukizungumza ukweli na kuelekeza utapigwa vita. Ndugu zangu, wazee wa Mamburui, wanafunzi wa Al-Hanna, na nyinyi walimu na wakina mama, watu wa Mamburui, mko radhi na hali ya nyumba ya Ustadh Muhammad?
Hatuko radhi.
Nijibuni hapa.
Hatuko radhi.
Ustadh Ibrahim, mko radhi?
Hatuko radhi.
Na waomba mimi kwa niaba yenu na wakina mama pale mliko, na nawaomba Ahlul Bait, hii nyumba ni Ahlul Bait, nyumba nzito kabisa. Na waomba rais wao ako hapa, Sayyidi wa Habibi Maulaya Sayyid Jaafar. Wallahi sisi tumeona katika mujtamaa kwetu ya kibedui, mtu amemzalia ndugu yake mtoto, alizini na mke wa nduguye, akapaka akamzalisha ndugu wale wakasuluhishwa, na mpaka leo wanaishi ikhwa mutahabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu zina ilikuwa ni kitu kuteleza. Almuhim wal a'zam silatu rahim wal ukhuwa, hadha huwa almuhim.
Naam, naam.
Idhan man arafa fadla ma yatlubu hana alayhi ma yabdul, wanavyosema wenyewe, kama walijua watafuta nini, hana alayhi ma yabdul. Sayyidi wa habibi Maulana Sayyid Jaafar Al-Fakir Ahmad Dido, niyabatan an muslimin ahli Mabarawi, tukupigia magoti, wakusanye ndugu zako, wake kwa waume, msameheane.
Naam. Tayeb.
Ametoka Sayyid Jaafar simuoni, lakini nawaona watoto wa Sayyid Habib Sayyid Hussein, nawaona na Ahlul Bait walioko hapa. Kwa hisani yenu, sifa ya Ahlul Bait ilikuwa ni sifa njema, hakukuwa na utesi. Mwenyewe akaondoka. Sheikh Hussein alikuwa ni mtu kazi yake ni kunufaisha watu, khairun nasi anfa'uhum linnas.
Naam.
Na mtume ustadhi akaondoka. Na waomba kwa niaba ya Waislamu wote walioko hapa, kwa niaba ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hisani yenu sisi tumeumia sana, sisi twateketea, kwa hakika tuko katika hali mbaya, mtunusuru kwa sulhi yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran ustadh, shukran. Jazakallahu khair. Barakallahu fik inshallah.
Taala barakatuh. Alhamdulillah, tumesikia maulidi mazuri na nasaha mzuri na maneno mazuri ya Ustadh Abdurrahim na Ustadh Ahmad Dido, lakini tukwambia hukutumia lugha nzuri, umetumia lugha za ukali na lugha ambayo kwamba wewe hustahiki, sisi ni wakubwa zako. Watakawa na heshima ya adabu katika hadra za Mtume. Pia sisi tunaweza kusema yako wewe na Mzee Habibu na TSS ulikuwaje? Hebu sema. Kwa hivyo umekosa heshima na umekosa adabu, kwa sababu zitu za eneo ulimwengu mzima hizi ziko katika YouTube. Leo kutumia lugha kali kana kwamba sisi ni watoto wako au kama wewe ni babetu ama ni mtu wetu. Wewe hatuhusiani na wewe. Kwa hivyo tukwambia chunga heshima yako, usizita, usizungumze na sisi kama unavyozungumza na ng'ombe. Hizo lugha za ng'ombe. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. Hiyo ndio hikma, hiyo ndio mau'izatu hasana. Tukuuliza wewe jida umesoma au vile umesoma huko nje. Man nasaha, Imam Shafi asema man nasaha akhahu sirran faqad nasahahu, man wada akhahu sirran faqad nasahahu wa zanahu, wa man nasaha akhahu au man wada akhahu alania faqad fadahahu wa shanahu. Imam Shafi asema ukimnasihi ndugu yako kwa siri umempamba, umemwedhea, umempa nasaha. Lakini ukimwedhea kwa mbele za watu kwa lugha hizo alizotumia wewe, basi umemtia aibu na umemkashifu. Kwa hivyo tukwambia Ahmed Dido, fanya heshima, fanya adabu, kazungumze na ng'ombe lugha hizo. Walafu minkum.
Naomba radhi inshallah.
Baraka gani? Sijisemea useme kali, wewe nani kwetu wewe?
Kweli
Fanya heshima, fanya adabu. Tena usizungumze tena hivyo. Fanya heshima. Hakuna zita. Usizungumze sisi si ng'ombe binadamu. Kazungumze na ng'ombe lugha hizo. Mbona tuseme na TSS na Habibu fanya nini? Ukuwatetesha sio lugha gani kali hapa kuna tutwa. Wewe ni mkubwa mimi ni mkubwa.
wewe ndio mkubwa inshallah.
Hapa fanya adabu. Inshallah kesho Maulidi yatakuwa msikiti Wa Riadha saa 4 asubuhi. Maulidi ya Said Al-Ghari tasoma msikiti wa Riadha saa 4 asubuhi. Tuwakumbusha, tuwalika walimu na wanafunzi wote inshallah taala. Wal afwa minkum, lakini aswaraha raha, nishatoa moyoni kisha.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. ولما نظم الفكر من دلائل إلى أوصاف المحمدية عقول توجه في رضاه متوسلا بسيد.